Sasa umepatana na ile chuma yenyewe, ile chuma hapana. Ile chuma iliniumiza mbaya sana. Juu mpaka hadi nilikuwa nashindwa mpaka kutoka kwa hiyo room niteremke mpaka stairs. Lilifikanga kwanza area, nikakalia kwanza besheni na maji baridi juu ya venye huko chini kuna washa mbaya. Landlord wangu akanionyesha hapana. Landlord wangu juu alikuwa tu ule mlevi plus bado alikuwa anaona niko very desperate. Akaniambia kaa basi unataka kuchukua vitu zenyu, mi kenye utafanya hebu kwanza tuende hivi. Mi nikifikiria tunaenda kubanja, akaniingizanga kwa room. Kuniingiza kwa room, tukabanja, tukabanja. Kakuja akafanya shit yenye alifanya. Yeye ndo alikuwa mwanaume mwenye alini breaking virginity na akaniharibianga maisha yangu. Like ule msee alinifanyanga mbaya. Hadi nikakujanga sasa nikakuanga na shida ya tumbo. Ndio saa hadi nimwambie saa ananiumiza ndio hadi nimtoe. Alinipiganga kwanza slap moja. Kitu ya kwanza akaniambia yeye ya kula nangi na CD. Kaendanga naye 2 hours mzuri. Kimistakenly sasa tukienda kumaliza shot ya mwisho akaniambia anaweza tamani sana kuonja simu tu yangu. So mi Titus ndo saki nikutafute. Ni venye sahii walai nisikudanganye. Sahii mi niko mbaya. Kaambiwangwa niko na syphilis. Na hiyo ndio kitu yenye Titus aki imefanya nikutafute hivyo.
Ni aje mama?
Niko poa.
Uko salama?
Niko poa kabisa.
Karibu sana kwenye stori zetu. Kitu cha kwanza, sisi tunapenda mademu warembo. Unajua ni karembo?
Asante. Thank you.
Uliambiwa lini wewe ni mrembo last?
Nimekawia sana kuambiwa.
Hey, hata smile.
Juu watu wa kuambia hakuna.
Hata smile. Eh. Ai, hakuna.
Yeah. Yeah.
Unakaaje ghetto bila mtu?
Hii life ya ghetto ni ngumu sana. Before upate mwanaume ako serious na wewe ni hard.
Unajua inakufananisha na nani? Nakufananisha na bibi yake King Kaka. Ule mwenye alikuanga bibi ya King Kaka, sijui kama angali pamoja anyway, but unakaa, unajua anaitwa Nana Owiti.
Yes, nishamuona.
Ushaimwona?
Yeah.
Watu wangu kwenye comment section, hebu tuambieni huyu dem anakaa Nana Owiti. Nana, niko sure kwamba ukiwa pale Manchester, niko sure kuna mwenzako ako hapa, umsalamie. But yote tisa, karibu sana mam.
Yeah, thanks.
Kwanza nakuona uko na, mbona ukaamua kuchora mkono yote tatu?
Like
Hebu inua juu hivi.
hizi tattoos nilikaa tu nikajipata venye tu mnapatananga na mabeste. Naenda hivi kwa beste yangu fulani anataka kwenda kunichora tat. Nikaanzianga kwanza na aka kadogo. Ikakuja tattoo like inakufanyanga unakuwa addictive. So ukikachora kamoja inakujanga inakuzoea. So unasikia tu kila saa tu uchore uchore.
Inadai.
Yeah. But of which zangu ni za vako.
Ehe.
Ni chali tu lilikuwa na mpe mwili yangu. Juu ya ile tamaa tu ya kutaka kurembeka.
So si ati ziko na meaning nini na nini?
Iko zenye ziko na meanings hapa. Like this one ni my mom. Of which hata kama tuko na sahi. My son first born na my second born a girl. Hizi zingine tu ni madoido like tu unaona anakuambia hey, hii kitu inakaa fiti na wewe, hii design hivyo.
Halo.
Yeah.
Na ni hizo peke yake au hujachora zingine?
Yes, ni hizi tu peke yake, sina zingine.
Na uko na matarajio ya kuchora zingine?
Like sasa hii ile taki imeniondoka.
Ehe.
Eh, but sasa nataka tu ni focus tu na life yangu fiti, nikae fiti na kila kitu iko fiti.
Sasa unataka kufocus. Ehe. Kila kitu iflow.
Eh, like kila kitu iflow.
Alright.
Yeah.
Mbona uliamua kuweka short hair?
Ni penye tu life ilinifikisha. Unapata unashuka once in a year, mara nywele na kashagi nini, so ikabidi tu nimesema acha tu niiweke chini juu unajua kinyozi ni chuani kunyoa, lakini sasa kushuka ni uanze saa kuanza kupiga budget za madhao nini, so nikaona acha tu kwanza ni cut off nywele. Yeah.
Ah, yote tisa tu, unakaa kakeki, unakaa mali safi, mali ya B3.
Eh, mi ni wa B3 kutoka wa kuzaliwa.
Kutoka kuzaliwa.
Yeah.
Watu wangu mkisikia nikisema B3, tuko maeneo ni ya Kayole. Wanajua ngao wale watene wanajua kama Kayole ni 1960.
1960.
Zile matri za forward, zile za green greenish hivi, eh? Karibu sana mama, pole sana kwa stori yako, mambo ambayo nimeweza kusikiza before tuweze kufanya interview. Niko sure tu uko tayari kuweza kutueleza ilikuwaje mazee, ukajikuta kwa hii life, ukajikuta umeanza kudanga. Niko sure kwamba ama unapenda ukiingia street?
Yeah.
Unapenda ukiingia street, wewe unapenda ama ni kitu una feel?
Like, ni kitu spendi juu before sahii hapa penye nimefika, hii si life yenye lilikuwa before.
Hii si life yenye ulikuwa before.
Yeah, mi nilikuwa nakaa maisha fiti, mi hata singewahi kuja kujua ati naweza tembea na mguu. Singewahi kujua ati naweza lala nje siku moja. Like nilikuwa nakaa life fiti mbaya.
Tupeleke moja kwa moja hadi kwa life yako fiti until kuje kuporomoka uweze kujikuta uko hapa mahali ambapo upo. Bila shaka mi naitwa Titus Lusega. Nataka kwa yule ambaye anakutazama uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na life ya B3 ilianzia wapi mama? Karibu.
Aya, mi kwa majina naitwa Maureen Njeri. Mi nimezaliwa hapa Kayole, B3, tulikuwa na matiplo, most ni nne, zenye mi mwenyewe nilikuwa naziona nazijua. So mi mama yangu kwa ndoa yenye alikuwa, of which sijui my real dad. Nasikianga my real dad alikuwa Mungiki, alikufanga nikiwa mtoi, nikiwa 6 month. Mama akakuja akaolewa na mwanaume mwingine, of which alinionyeshanga mapenzi nini. Tukakaanga na yeye akanilea. Kufika 2016 nilikuwa class 7. Akakama alikuanga na ugonjwa ya sukari. Kakama ile sukari yake ilikuwa ni ile anaanguka, mnamdunga shindano anatulia. Kafika such to a point ikashindikana kabisa. So kwenda hosi ikakuwa ameingizwa kwa maoxygen nini, alikufianga kwa mkono yangu akinipe good luck kwa life yangu.
Huyu ni nani? Mother?
That is my mi baba yangu mwenye sasa najua.
Your stepdad.
My Stepfather,
Ambaye unasema alikupenda sana.
Yes, na alinilea fiti.
Okay.
Hiyo time akipass, bro yangu alikuwa na 2 years. So tukakam akapasianga kwa mkono yangu akini wish good luck nini. Juu nilikuwa najua next year naenda class 8. So after hapo tukaendanga mazishi. Kwao wako wanapenda mkoro wangu juu alikuwa anasema mama yangu kuna venye anaweza oleka kwa hiyo boma akiwa na mtoto kama mimi. So tukamzikanga. Kumzika after one week wakachukuanga vitu zote za budangu, wakitishanga mkoro wangu title deed zote, wakamutishanga logbooks za magari. In fact budangu alikuwa na Forward mbili kwa rodi, wakamutishanga hizo logbook, kila kitu, like tukabaki tu stranded. Sasa tuko ushago nini. Bado hata mamangu bado hata mchanga ya bwana yake haijaingia chini poa. So after hapo bado unajua mi ni mbigi, so naona kenye mamangu anapitia. Koro wangu akapigianga mama yake akamwambia niwe nitumie fare mi nirudi Kayole juu nimezoea maisha ya Kayole. Mkoro wangu alikuwa anafanyanga mboka Marigiti, alikuwa na soko bigi sana. Hadi alikuwa ameandika wasee, alikuwa anauzanga mboga. Ikakam akatumiwa fare. Zile nguo zenye tu tulikuwa tumevanga kwa mwili ndio zenye tulifukuzwa nazo. Kujanga hapa B3 juu tulikuanga na tiplo wetu, tulikuwa tunakanga kwa plot yetu, nyumba yetu, yani hakuna rent tunaitishwa. Kukam tukapata imefungwa, vifuli zimebadilishwa nini. So that day mangu alinililianga kwa shoulder yangu, nikafeel ile uchungu. Hiyo siku nisiwadanganya, tulilalanga hapo B3, kukuwa na bridge ukienda kwa re. Mkoro wangu akaniambia, juu sahii ni late, kenye tutadu, we fanya aje, si uko na sweta eh, huyu brother yako ni mdogo, so tuingie hapo chini ya bridge tuzime kwanza, kesho nitajua venye tutadu. Tukalalanga hapo. Asubuhi yake mkoro akaamka, mabeste ni wale wale tu, kila beste yake akamruka nini, hakuna mwenye anataka kumsikiza, hakuna mwenye anataka kutusaidia. Mama akaanzanga story ya umalaya tao.
Ngoja. Pulo, pulo, pulo. Breathe in, breathe in, breathe in, breathe in. Okay. Alafu kaze kamba, sawa? Takuwa sawa. Turudi hapa. Unasema Buda alikuwa na tips zake.
Yeah.
Yaani alikuwa na nyumba zake. Alikuwa na nyumba yenu ambaye plot yenu kabisa.
Eh.
Yenye mlikuwa mnaishi.
Eh.
Hamlipi rent.
Hatukuwa tunalipa rent.
Wakati mmetoka kwa mazishi, mmeshanyang'anywa za kina title deeds nini na nini.
Yeah.
Mumerudi Nairobi, mnarudi kwa plot yenu.
Yeah.
Mnafika mnapata mazee kumetingwa.
Kumetingwa, vifuli zimebadilishwa, si ile kination yenye mamangu alikuanga nayo.
Kwa zile nyumba vitu zenu zote ziko ndani.
Yeah.
Ndio nyinyi mnaenda kulala chini ya bridge.
Yes.
Maybe kabla tuingie safari ya mam kuingia Tao Street. Mlijaribu kufukuzana na hii mali muone mazee hata vitu zenu muokoe mazee, you know?
Yes, tulijaribu kufukuzana nazo. Iko bro ya budangu mbigi. Akachukuanga garage fulani of which kama mtu akayole na nisikie nitangua damu kwa hapo tushauriane. Ilikuanga ya budangu. Kakujanga kavuruganga mkoro hadi akamuonesha sasa wewe fanya aje, wewe tu ingeingia shughuli yako wewe tulitinga. Mkoro akamuuliza sana huyu kijana na huyu ni mtoto kijana akikuja ku grow up lazima atataka shamba nini. Nitaduaje? Au akasema hao hajui kitu kama hiyo. Budangu ati akitoka kwa ushago, yeye alitokanga kama ana yeni. So venye alitafuta hata bado mkoro wangu atafute au atambui kitu yoyote. Yani hawatambui shit yoyote. Yeah.
So ikabidi madhe amejipea shughuli.
E, ikabidi tu mokoro tu amejipe shughuli akaondokeanga hiyo story yote.
aondokee, Na mkaachana nayo.
E, na tukaachananga tu nao na tukamaliza.
Damn. By that time Mkuru alikuwa amezaa watu wengine na Buda stepdad.
Sasa ndio bro yangu.
Huyo bro wako.
Yeah.
Alright. Tuingie kwa street. Ilikuwaje, ulijuaje madha ameingia street? Ilikuwaje ndio madha kuja kuingia street?
Mom, ilifikanga such to a point tulilalanga kwa hiyo bridge a whole week. Mi na bro yangu. Mama ananiambia acha ni, ilikuwa inafika saa 1 hivi. Niambia acha niende hivi nakaa. So ndio mimi nikamingi kujua mama anaendanga street. Siku moja tu akatuachanga hapo kwa bridge. Akatuambia juu hakuna kichele fulani, acha atafute kanyumba kadhaa, kaniachianga tenje yake. Msee akacall tu ile kuchukua nimwambie mkoro hayuko karibu. Akamwambia cheki tupatane kwa room fulani, nishakuja. Sasa ndo nikamwambia halo, mamangu hayuko karibu. Akamwambia akikuja mwambie ni Simon anataka wapatane kwa room fulani. Na juu niko na haraka, iko gari yangu fulani naongoja akuje. So venye mama alikaa juu mi sasa hiyo bado nilikuwa nimeanza kugrow, nikamuuliza. Mama akaanza kulia, akaniambia juu mboka hakuna, ametafuta kazi ya baesa amekosa, za hoteli amekosa. Yeye ilibidi tu aende tu back street ndio tu survive kwa hii life.
Ilibidi amekufungukia.
E, mama aliniambianga ukweli, akaniambia we ni mtoto wangu like najua na hata we mwenyewe umeona kenye imehappen. So ndio nifanye hii kazi sikupenda kwangu. Tukatokanga hapo hiyo day mama akatuchukulia keja, akatutafutia macartons, tukalala, yeye akaenda.
Ikawa sasa mmeanza life, mmetoka pale chini ya bridge.
Yeah.
Mmeanza life kwa nyumba sasa kiasi at least.
Yeah.
Hii time shule nayo sasa ulikuwa unafanyaje sasa?
So shule lilikam nikamalizanga 6 good months ka sijarudi chuo. Juu like mama na hiyo do bank zote za mzae zimeshachukuliwa ganji, mavisa alinyang'anywa. Mama akaniambia but kila kitu tuachie tu Saja, yeye ndio anajua. Best yake tu fulani tu akajitokeza, walikuwa wanaendanga naye backstreet, watoi wake walikuwa wanasomeanga bondeni. Akamwambia mimi nitakuingizia huo mtoi wako huko, tujue venye kutaenda. Kaendanga mama akapeana shida yake yote. After kupeana shida nikaambiwa nirauke shule the following day. Sikuwa na kitabu, sikuwa na bag, sikuwa na any. So ilibidingi tu kwanza mokoro hiyo mbele nyuma akaniambia kona chuani. We kenye nitafanya utanunua tu kitabu ya 32 inch kwanza uingie nazo shule zikiwa mbili. Mi nao sikulegea juu nilijua ni ukweli tunasafa na bado lazima nisome. Kakam nikaingianga chuo. Story kwanza ikakujanga ikakuwa tu mdogo mdogo, mama anajitayarisha nini. Tukarudingi kwanza ka life kiasi kazuri. Mama kapatanga mboka huko tu akiwa tu backstreet, msee tu akamuona akamwanga, akamwambia mi naweza kuandika mboka, lakini na wewe mi nitakukombolea keja. After kukombolea keja, mi nikijisikia kukam kwako nitakuwa na kamingi. So akaandikanga mkoro wangu mboka ya hoteli, hoteli bigi sana iko hapa Thika. So yeye msee angesikia kunyanduana, Alikuwa tu anakam tu area, ananyandua mkoro na mwachia ganji, yeye anaenda. Kafikanga after a whole year, kufika mwaka kuisha, akaambia mkoro yeye amechoka na yeye, so mkoro atafute mboka ingine na achane na yeye, na achane na yeye. Mokoro yeye akajaribingi kumbega, akamwambia mi sina option nyingine nini, akaambia mokoro mi hatuwezi endelea kudate na wewe na hadi uko na msichana mbigi. Sa ile kumuinsist bado, huyo mzae saa tena bado ni kali kwa isa ya mine. Juu ulikuwa unapata maidha, mokoro ameenda hivi kununua food, nikipita tu hivyo, juu nika single room lazima tu ujisqueeze, ananishika haga. But of which sikuambianga kwanza mokoro, juu nilikuwa najua hapo ndo penye mokoro wangu anategemea. Kakujanga wakaongea na mokoro nini nini. Sasa siku ya mwisho ndo akamingia area kwetu, alikaa mtu akakosanga mama yuko. Nikamwambia mama si yako job, mama yuko. Kaniambia hapana, hata ni wewe ndio nimekuja kuangalia. Ati mimi nakutakanga, mimi siwezi deal na mama yako, wewe bado ni mtu mre. Nikakanga chini hivi, mimi ikabidi nimemwambia hapana, hiyo haiwezi. Kaniambia hapana, mimi ni wewe ndio nataka. Nikamwambia hapana, haiwezi. Akaniachianga thao 2 hiyo siku. Kaniambia hizi nimekupeza wiki za shule. Ukosa kitu na nipigia. Nikakaanga chini nikakam nikaambia mokoro. Sasa ndio tena mokoro tena akaachananga na hiyo shughuli. Sasa ile depression ya mokoro wangu kukam ikapanda ikapanda. Kafika such to a point mokoro haendi pahali kazi. Kazi tu ni kushinda kwa baesa, ni kukunywa, ni kukunywa, ni kukunywa. Hadi mpaka maidha na kujiwa mpaka na mabeste wangu wa chuo, mama yako amelala kwa mtaro. Na muende ile tu aibu. Yaani nijiondole tu aibu. Mefika such to a point mpaka saa mokoro hata hakuji hata kutuangalia. Mimi niko na bro yangu mdogo kwa hapo area, nafai mange, nafai afanye nini. Nikaka mingi nikamitingi na chali fulani. Nilikuwa naitangwa Mwangi.
Hiyo time ungali shule?
Eh, nilikuwa chuo sasa, hiyo saa ndo saa nimeingia form 1.
Okay.
Kamingi nikapatananga na chali alikuwa anaitangwa Mwangi, alikuwa anafanyanga garage. Kaniambia, "Hey, wewe unakuanga mrembo, mama yako sijui anakuanga amejiharibu," like mpaka hadi sifa area tukakosa. Aya, landlord wetu alikuwa anakama anaanza kugombana kwa ploti, mjalipa keja mwaka mzima lakini mama yako ana steam daily. Naendanga tu hivi nampata choche za chang'aa. Nakaa tu chini naangalia bro yangu, hakuna anything inaweza happen. So chali akaniambia, we fanya aje leo tuende kwangu nikupe hata kama ni so 5 ujue kenye mtaenda kula wewe na bro yako. Mimi sikuwa najua naweza nifanyie any shit in life. Nikamwambianga ni sawa. Tukaendanga area kwake, akapiga akanipikianga mpaka chakula, uficha alipikanga ugali na nyama. Tukamanga, akaanza kunishikashika hapo. Mimi nikamuonesha bado zile mi bado mi ni vaju. Yeye akaniambia hapana nini. After all akanishikanga tu cha nguvu akaniambia mi pesa yangu haiwezi enda hivyo. Yeye ndo alikuwa mwanaume mwenye alini breaking virginity na akaniharibianga maisha yangu. Venye alini break uvajo, kumbe alini break uvajo na akaniachanga na tooth, of which mi sikuwa najua hiyo time. Mi hata sikushughulika kuambia mokoro juu sasa hata mokoro mwenyewe ni mlevi, huwezi mwambia kitu akusikia, hata ni ile akiamka tu yeye anatoka anaenda. Nikakaanga nikazanga kupuke nikiwa chuo. Best yangu fulani alikuwa anaitangwa Stella akaniambia, we hii yako nayo imezidi, fanya aje wenda upime. Nikaendanga nikapima, nikatracingiwa chali, nikamwambia mimi niko na tooth. Na wewe ndio tu mwanaume peke yake lakini nimelala na yeye. So wewe fanya aje, mi jua venye utafanya. Huyo chali akaruka tu, akasema yeye hajui kitu kama hiyo. Na mimi hata nisimwekee shughuli kama hiyo, yeye hajui kitu kama hiyo. Nikaendeleanga kumtrace kumtrace mpaka kwake area, akakujanga kahama na akabadilisha garage. Nikaendanga nikaambianga mkoro wangu. Mkoro wangu kwanza akanifukuzanga mwezi mzima. Juu saa kuna ile depression tena bado niko chuo, akaanza kuniambia nimemwaibisha nini, nimepata tufu nikiwa kwake. Kajaribu hadi kuongeleshwa na majirani. Wewe ndio reason ya hii kila kitu, hakusikia. Hiyo siku alikuwa mlevi. Alinigonga hadi akanipiganga upini, of which naweza kuonesha hiyo alama kwanga nayo hapa. Mi nikatokanga. Ile kutoka saa niko desperate. Niliendanga hapo Masimba, kuna viosk fulani ziko hapo Masimba. Kaendanga tu nikaingianga hapo tu choche, nikazima, nikakaa like Ni ile tu mchana nashinda nikizurura, usiku narudi ile choche, na kuingia hiyo choche ni kitu saa 6, saa 7. Ile masaa yenye msee hawezi kuona ukiingia hiyo choche, juu mi bado nilikuwa girl child, so naweza fanyiwa mbaya. Kamalizanga hapo wiki. Mokoro akaona ni kama amefanya mbaya, kanirudisha area, bado niko na tufu. Akanionyesha nitoe, nikamuonesha zai. Kakuja nikaendelea tu na tufu. Sasa hata siendi chuo, mokoro bado tu ako tu kwa zile steam. Kabidingi nimeshikana tu na jirani fulani, alikuwa tu anakaa tu kademdem, lakini alikuwa mzee. Kujanga tukashikananga na yeye. Kaniuliza sasa nitadu nini, niko na tufu nini. Nikamwambia mi sina any option. Kanipelekanga kwa hoteli fulani kwa hapa Nyamavila. Kunipeleka kwa hiyo hoteli, nikaendanga nikapatanga mwenye hoteli. Mwenye hoteli akanichukua, nikamfanyianga kazi wiki moja. Wiki ya pili akanionyesha mi lazima kwanza unitolee nguo ndio uendelee kufanya kazi hapa kwangu. So ikabidingi tu.
Na hiyo time uko na ball?
Yes, nilikuwa na ball,
sio iko karibu inakaribia huku, unakaribia kujifungua.
Ilikuwa na miezi 6 na nusu.
Mwanaume amekataa mpaka nizame ndani.
Kasema tu hiyo ni lazima ndio uendelee kufanya kazi hapa kwangu. Sikuwa na option nyingine juu bado naangalia bro yangu, bado nataka kujua venye mtoi wangu akikaa nguo zenye atakuwa anadunga, food yenye atakuwa anakula, bado story mpaka DRC. So ikabidingi tu nimempea. Lakini ni ile tu nampe tu ile tu ukiwa tu hapana. Nikampeanga siku ya kwanza, ikakuwa ni kaa kamtindo. Nikiwa na mimba, venye ilifika miezi 7, ndio sasa nikajuanga nakuanga na shida ya womb. Juu sasa maji ya kuzaa ilipasukianga hapo kwa job. Kukimbizwa Mama Lucy ndio nikaambiwa niko na weakness ya womb, nikazanga mtoto wangu first born. Kumzaa nilimzanga na 1.9 kg. So ikabidi kwanza nimekaa hosi Mama Lucy juu nimfunge kangaroo nini, akawekwa kwa incubator. Kamalizanga mwezi, sijui venye bro yangu anakula, lakini ule jirani wangu mwenye alinipeleka mboka alikuwa anamwambia niangalie bro yangu. Nikakaa huko, nikakaa huko, bili ikakuwa imekuwa ikakuwa kubwa mpaka hata ni ile design mpaka mkoro akam kuniangalia. Juu akikaa tu ni do tu anaitishwa. So bili ikakam ikakuwa bigi. Bili kukam kukuwa bigi, ilibidingi tu sasa nikaambia huyo best yangu, wewe kenye utafanya, utajua venye huyu mtoi wewe utatokanga na yeye, na mimi nijue venye nitatoka. Best yangu akakuja, akapatana na mzai fulani alikuwa amekujanga tu kuona tu madamu wake kwa ward. Akamwambia, "Sawa, wewe tutajifanya ni kaa ni mimi ndio umetoa hosi." Ikabidi hao kwanza wamefanikiwa kwanza kutoka nje. Mimi ilibidi nimeenda kwa choo nikatoa ile nguo ile ya hosi. Nikavaa nguo zenye sasa alikuwa ameletewa za area. Nikatokanga. Of which sikulipanga hiyo bili ya hosi, ni kuhepa nilihepanga. Karudingi area na mtoi, kapatanga tumefungiwa nyumba. Bro wangu alikuwa anakaanga na huyo jirani. Huyo jirani akanisikilia huruma, akaniambia nikam tu kwanza tu nitulie kwake siku kadhaa. Kaenda nikatulianga kwake, mwezi ikaisha. Nikarudisha nguvu. Sa area ya kwetu tushafungiwa keja, nguo zangu zilikuwa ndani, nikajaribu kuongea na landlord. Landlord wangu akanionyesha hapana. Landlord wangu juu alikuwa tu ule mlevi, plus bado alikuwa anaona niko very desperate. Akaniambia, "Kaa basi unataka kuchukua vitu zenyu, mi kenye utafanya, hebu kwanza tuende hivi." Mi nikifikiria tunaenda kubanja, akaniingizanga kwa room. Kuniingiza kwa room, tukabanja, tukabanja, kakuja akafanya shit yenye alifanya. Akakujanga akatufungulianga keja.
Ngoja, ngoja. Pia landlord alikupitia?
E, pia landlord alinipitianga.
Raw ama alikuwa na protection?
Landlord wangu alinikulanga raw.
Ndio mfunguliwe nyumba?
Yeah.
Damn, what these young girls are going through. Damn. We, okay. Akafungulia nyumba.
Yes, alinifungulia nyumba, kachukua nguo, hata vitu za nyumba niliacha juu sikuwa na place ya kuzipeleka. Kakanoo madam, kakanoo madam, mkoro saa already nishachoka na yeye juu hadi napigiwa tenje, mara ako huku, mara ameshikwa, mara amerudi, mara amefanya. Mtoi wangu venye alifikishanga miezi 4, Kaanzanga kutapika damu. Sikuwa najua nini na happen. Katapika damu, nikatapika damu, bado niko kwa wenyewe. Ule madam akanionyesha, "Hey, usikufie kwangu, wewe twende nikupeleke hosi." Kwenda hosi nikaambiwa nimegonjeka ulcers. Nikaanza tena matibabu. Mtoi wangu kwanza nikaacha kwanza kumnyonyesha for a while juu hizo madawa, nikarudi fiti. So ule best yangu alikuwa anaogopanga kuniambia ufanya kazi tao Backstreet. Kamalizanga hivyo, kajaribingi kutafuta baba huyu mtoto, simuoni, simu alichenjingi line. Like sa niko tu mi peke yangu, mimi na mtoto wangu na bro yangu mdogo. Bro yangu ana like ni ile ako ile amejam, watu wengine wanaenda shule aje na mi siendi. So bado tena hapo bado tena tami tena sana niko na stress mob. Best yangu kaniambia huyu mtu hii saa kenye utadu, we mpeleke daycare tuanze life. Kaka mingi siku ya kwanza kapelekangwa Backstreet. Pelekwa Backstreet nikapatanga customer wawili. Wa kwanza alikuwa 200, wa pili alikuwa 300. Juu saa Yes, sijaijua.
Hii time hujaijua mambo na Backstreet. Ulioneanga kwa madhe.
Bas.
Sasa hii kitu imeanza kukuhaunt pia wewe, imeanza kupick sasa.
Ikaanza sasa mi kunipika. Nile saa nikamuonesha mi niko na punch. Nikakaa hivi nikaendanga wiki mzima Backstreet. Yes, nikakuwa saa juu unajua bado Backstreet wale wanaume wanatakanga kale kavaa juu. Juu saa wewe ndio bado uko na kajoto joto, wamezoea hizi zingine. Madam fulani akanipiganga chupa ya kichwa. Niliendanga na customer wake. Kakaa tena nikarudi Ngiria, nikatulianga siku mbili. Nikaona hiyo si life. Kasema acha nijifungulie kabizi kama mayai.
Ngoja. Anakupiga na chupa, si nafikiria customer is always right.
Hapana, alisema ule customer na kuanga wake na umjenga vizuri. Of which huyo customer ni kweli tuliendanga naye shot moja akanipe 1500.
Ah, ikawa kwamba hiyo siku yenye unapigwa chupa ni hiyo siku ya kwanza, ama sasa ikawa ni mazoea anakuja kuja?
Ah, ilikuwa siku saa ya pili nilikuwa Backstreet.
Akaona alionja mara ya kwanza, ya pili anaona
Akaona hii iko fiti.
Iko fiti.
Nikaonesha nguo dem juu niko na ka starting ka kuanzia business ya mayai, cha nianzie. Kaanzanga sasa ngware 1 naamka, nachemsha mayai zangu, nazipeleka zinaisha. Tena jioni raundi ya mwisho unaenda na kujairia. Bezi ya mayai nikaipiganga mwezi mmoja fiti mbaya. Nikienda tu kuweka tu mayai tu kwa baesa venye unaingianga baesa. Kapatananga na buda unaweza mpe heshima mbaya. Huyo buda kaka mingi akaniongelesha, akaniambia unakaa msichana mdogo sana, nini unateseka nini? Nikaonanga huyu juu nikaa naweza nisaidia, nikampeanga ka short story tu. Akaniombanga namba nikamjenga. Kakuwa like kwa hiyo wiki mzima ananitumia tu kichele. Napata ameniwekea so mbili kwa kila siku, so mbili, so mbili. Ilikuanga on a Sunday. Akanikolingi, akaniambia, "Hey, uko wapi?" Nikamwambia mimi niko home. Ndio nataka kutayarisha mtoi na bro yangu aende church. Kaniambia saa niko isa kwanza tuongee na wewe. Kaniambia tunaweza patana, nikamwambia eh. Kaniambia kana naweza enda kahawa ndani. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kwenda kahawa ndani. Nikaendanga juu alinitumianga mtu wa Bolt. Kaenda kaniinvitingi kwake fiti. Kanionyeshanga bibi yake alikufa nini, akanipa story yake hata yeye bado. Kaniambia mimi naweza kusaidia. Nikamwambia ni ukweli juu hata niko na shida mob, wale tu kaki unaweza nisaidia niokolee tu pahali. Hiyo siku ya kwanza hakunimanga. Kakula, tukabanja, tukaongea, akanijenganga dhao mbili, akaniambia niende nitafute kakeja, at least nikae na bro yangu na mtoi. Nikakujanga nikatafutanga B3 nyumba ya dhao. Ya dhao tu juu bado nataka bado wale watoto lazima watakula hiyo siku. Hiyo siku mimi na bro yangu na mtoi tulitandikanga tu manguo chini tukalala kwanza. The following day nikaamka nikachemsha mayai zangu nikaenda nikauza. Mtoi wangu akakuwa saa already saa ashafikisha mwaka anatambaa nini. Bado tu mokoro tu ako kwa street, kazi tu ni kukunywa, namuendea. Kimuendea akizima tu kidogo, akiamka ni steam tu hadi akuli nini. Kamalizanga hapo, Kakakaa vizuri na huyo mzae akanispoil spoil kidogo, sijui shetani aliingilianga wapi, kakama kabadilika.
Ngoja, alikuwa anakuchotea pake?
Yeah.
So hii time ulikuja akakuchukulia kakeja, alikuja akaku advance ya kakeja kakakaa kafiti kiasi nini nini.
E, alikama akanibaianga mattress, akanibaianga na bed na akanibaianga stove na sufuria tatu na tu vyombo kadhaa tu.
At least yani anataka kutransform your life.
E,
Na hiyo time anakufanyia hivi, inabidi na wewe unaenda unashusha.
Naenda huko kwake, inabidi tu nashusha juu hakuna kitu ingine unaweza do.
Tunabonga na mzae wa miaka ngapi huyu mwenye tunaongelelea?
Alikuwa na 43 years. Eh.
Sa hiyo time na wewe mwenyewe ulikuwa umefikisha miaka kaa ngapi?
Hiyo time ndio sasa alikuwa naingia 20 years.
Alright. Ehe.
So tukakaa mingi, ikakuwa sasa anaenda majuu, kaendanga, sina tenje, tenje ni utu tutulituli, tukapoteananga hivyo. Mkoro wangu akakama kagonjekanga juu ni ile anakunywa steam lakini ya mangi. Kafunga kwanza shughuli yangu ya mayai, nikushughulikia kwanza tena kwanza mkoro, bado ananipe stress, bado mtoi nini. Tukakaanga na mkoro mwezi mzima area, siendi pahali, so ile ile msiba yenye ilikuwa nimejiwekea ndo tunatoa tunamanga. Nikaonanga juu lilikuwa na zile vako za backstreet, na sahii hata mpaka hiyo story ya mayai kujinunulia mayai tray moja sina hiyo do, itabidi tu nimerudi backstreet. Karudingi kurudi backstreet nikafanyanga a whole year.
Ngoja. Kurudi back street, unarudi the same same back street ama ni street ingine sasa different?
Sasa ilibidingi nimetafuta another street, si ile yenye lilikuwa
Yenye lupigwa chupa, unakumbuka?
Yeah.
Hii umepata ingine mpya.
Sasa lilipata ingine.
Hii yenye umerudi sasa, kumbuka umekuwa na ka training kidogo ile time uliingia kiasi ukatoka. Umeingia hii.
Sasa hii kuingia ilikuwa na masharti, kulikuwa na chairwoman.
Ehe, tuambie inaendaje hapa sasa?
So huyo chairwoman, kawe ni mgeni, kama short unalipisha 500, unampe 10% ya hiyo 500. And then condoms tulikuwa tunanunuanga kwake, so asikuone na kundule kwa bagi yako, ni wewe mwenyewe ndo akupee, na niye ndo alikuwa hadi anakuchagulia mwanaume, anakuonesha huyu unaweza enda na yeye, juu yeye alikuwa na maclients mpaka hadi wanakaa na madinga nini, so ni yeye ndo anakuchagulia client. Iko mpaka hata client atakuja aende kwake amwambie mimi niko na wanchwani nitafutie mdem, anakuja tu kama amekuchukua na nile kiumangoto huwezi kataa, juu ule ndio ukusema hapo.
Naam, ukienda upatane, okay, utaenda upate client amelipa let's say 200. Kuna changamoto zenye ulikuwa unaenda huko unapata clients wengine hawataki, wanataka vitu zingine crazy. Ushai experience vitu kama hizi ukiwa in this process bado kama uko under this mother?
Yes. Juu mpaka iko client fulani yako anatakanga kulala na wewe, wewe ni tu nyonye deki mpaka amwage, na hakuna shit yenye unaweza mwambia. Kwa mwingine bado tushaipatana na yeye ananivalisha zile nguo za strip, zile za mastrippers. Like ule msee alinifanyanga mbaya hadi nikakujanga sasa nikakuanga na shida ya tumbo juu ni ile design aliniumiza, ni ile anakufinya kiumangoto, but alinifinyanga kiumangoto juu uchungu ya do yake, alilipanga kapa mbili.
Kwani alikuwa anakufanyia nini?
Like hata siwezi explain juu ni ile design tu aki alinifanya nilikanga mwezi mzima area, mi mwenyewe na bleed, nilikuwa na bleed vibaya sana hadi ninge bleed mbele ya watu lilikuwa nanuka.
Kwani alikufanyia nini mama? We are free here, we listen, we don't judge.
Ni ule msee like ile kunifaa Kenya alinifak, alikuwa ananifak ile design ingine hapana. Tena bado unajua bado sijazoea hiyo kitu sana. So ilikujanga ni ile design sasa umepatana na ile chuma yenyewe, ile chuma hapana. Ile chuma iliniumiza mbaya sana. Iliniumizanga mbaya juu mpaka hata ni ile design mpaka hadi nikaonanga hapana. Juu mpaka hadi nilikuwa nashindwa mpaka kutoka kwa hiyo room niteremke mpaka stairs.
Na usu unamwambia manzi, umenikebol vibaya ise.
Ule sana kwambia ni watu shit sawa. Juu mpaka hadi ndio saa hadi nimwambie saa kia ananiumiza ndio hadi nimtoe. Alinipiganga kwanza slap moja na akaniambia nitulie, hiyo ni do yake. So ikabidingi tu juu hapana, hata wewe bado unajua kenye una pass through hapa nje. Ikabidi tu nimetulia.
Juu alinishow hapana, hii ni do yangu na mimi hufanya venye nataka. Hata ukauliza wao mademu wengine, mimi hufanya venye nataka. Kabidingi tu nimetulia juu hakuna kenye nitadu.
Ukitoka kwa hii keja mwili ulikuwa una feel aje? Umeteveva?
Like hata sikuteveva. Unaambaka ile kushuka stairs, nilikuwa napiga stairs like ni hadi unashindwa ndafika saa ngapi area kwanza nipumue. Lilifikanga kwanza area, nikakalia kwanza besheni na maji baridi juu ya venye huko chini kuna washa mbaya.
Na hii time umeambia madha, umeambia huyu madha mazee, customer mwenye ulinipea mazee alikuja akanimess.
E, niliambianga huo madha akaniambia ukikuja hapa si tulikupe sheria za hapa. Nikamuonesha yeye, akaniambia sasa ya juu shit kama hii. Ya juu shit kama hiyo. Mimi ni customer. Na customer is always right. Aliniambia huyo customer ni wewe ndo alikuwa anadai. Juu hizo zingine zote hapa amepitia. So ikakuwa tu like sasa utafanya nini? Huwezi enda kuripoti msee kama huyo.
Na time hiyo unaenda kuganjwa pesa ngapi?
Huyo madam sasa alinipeanga 15 but yeye alikanjwa dhao mbili. So yeye alikula panchula na mimi nikakula 15.
Na sasa unaenda home mazee, una bleed nini? Hii do inaenda kusaidiaje?
Nilikaa mingi nikaingia ngozi ingine kwa hapa Patanisho. Hata sikuendanga home direct. Na inakuanga hapa Patanisho nitangwa Fikiria Jamii. Nikaelezea tu story. Wakanitibu, wakanipe madawa. Ndio sasa nikaenda home. One month nikashindanga area.
Mnakulaje? Brother yako, mtoi wako anakulaje?
Sasa ilibidi sasa bro yangu ameanza sasa kupokonya maplanyo huku nje, of which mpaka hiyo ndio kitu yenye anafanya mpaka saa hii. Anaokotanga maplanyo, anaenda anapimisha. Kenye mimi niko nayo, kenye yako nayo tunaekelea kwa table, tunajua venye tutadu.
Damn, hiyo mwezi mzima ukakaa home mkifanya hivyo sasa.
Eh, bro.
Bro ndio ana provide.
Eh, bro yangu tu. Bro yangu sasa ndio tu akiwa na provide. Unapata tu wasee wanawachekelea nini.
Hiyo time bro anakuuliza, "Sis, mbona uko mtaa?" Unamjibu?
Bas. Bro yangu aliniulizanga nikamuonesha nikifua tu yangu tu inaniuma juu bado ule msee huwezi mwambia ukweli. E, nikamwambia nikifua juu ya kuendanga kazi kuendanga tu usiku. Akaniambia usijali. So yeye anaenda anaokota maplanyo huko chini kianda. Anakaa anaenda anazipimisha. Kaa ni chwani imepatikana wanakula yeye na bro yangu, yeye na mtoto wangu. Kaa ni doo yenye iko fiti, tunajua kenye tutaekelea kwa meza tukule si wote. So hivyo ndo venye life ilikuwa like nikatesekanga hiyo mwezi. Nikarudingi tena tu kwa street tu ka kawaida.
Kwa ule madha.
Ule ule tu madha. Nikarudingi kwake sasa tu tena. Kurudi tukabanja tu kaa wanawake. Nikamuonesha, nikadi nikamshow venye napitia, nikapass through. Mkoro wangu ako area ni msick mbaya nini. Akaniambia ni sawa, juu wewe bado ulikuwa kwa hii street, sasa hiyo 10% tumeacha ni chama fulani huku. Hiyo chama kasemanga ni panchula kila Sunday. Mimi nikamwambia haina shida. Kaendanga hivyo, siku moja nikapatananga tena na mwenda wazimu tu mmoja tu, mwanaume tu aki alikuwa tu na sense. Akinifanyia tu shit za ujinga. Huyo msee akaka mingi, akanipoint mimi. Kaniambia 2 hours naweza mlipisha how much. Nikamwambia mi ukanijenga bob 3 ni sawa. Juu alika mingi na dinga nikajua msee ako na ganji. Akaniambia haina shida lakini na utanifanyia shit yote. Mi nikamwambia haina shida. So tukaingianga na lojo, lojo tulikuwa tunalipanga so mbili. So hiyo so mbili kwa hiyo dhao tatu bado unajua bado uko na kichele. Umebaki na 28. Kamingi kaingianga na lojo, akaingia bath, akanipata mimi nikiwa sina hata ene. Kakam. Kitu ya kwanza akaniambia yeye yakula nangi na CD. Yeye hukula na kaf kaf. Mimi nikamwambia hapana. Juu mimi hata sijui kama wewe ni mgonjwa ama wewe si mgonjwa. Akaniambia hapana, mimi sikula nangi na CD. Mimi kula na kaf kaf. Kabidi juu ni kichele na amenitolea kichele fiti, acha tu nianguke tu na ngori. Kenya itatokea itokee. Kaendanga naye 2 hours mzuri. Nilo na msaka nini kimistakenly. Sasa tukienda kumaliza shot ya mwisho akaniambia anaweza tamani sana kuonja simu tu yangu. So ikakuwa nimemshow hapana. Mi hiyo nayo hapana. Akaniambia hapana, nataka kuonja hiyo simu tu yako. Ikakuwa sana ile sadi tumeanza sasa kuvurugana na yeye nini. Kanipiganga kidevu ya macho. Nikaanguka kwanza chini. Ile kuanguka chini nao nilikuwa na haraka ya mguu.
Ikakuwa nimefungua mbio mbio mlango, nilitokanga nikiwa ndethe. Kateremka mpaka chini penye sawa mademu wengine wangu wako. Kaendanga hapo nikaelezea. Ilikuwa like painful juu mpaka sasa hakuna venye unaweza nikula simu 1 na unikule simu 2. Hiyo no, hapana. Akatokanga, akamkaa amenitupanishia do hapo chini na akaenda.
We, what girls will do to make sure that they are surviving. Pole. Hii yote ni sababu kwamba unajitafutia, unatafutia wadogo wako pia, na unatafutia ule mtoto wako. Da. Mama, nakuona uko na mtoto mwingine wa pili.
Yes, niko na mtoto mwingine wa pili.
Huyu naye alikuja aje?
Huyu mtoto nilikuwanga na client wangu personal.
Hello?
Yeah.
Mlipatana wapi?
Huko tu tao. So yule client alisema alini like, kila kitu yangu iko fiti nini. So alikuwanga client wangu ule hadi alikuwa ananicall, si ati anakuja come base fulani hivi hivi. So tukakaa mingi tu, akakuwa client wangu for 8 good months. Sasa mtoi wangu sasa bado ni mbigi, but bado wote wajaingia chuo wakiwa na bro yangu. Juu ile school fees bado inakosa. Akanikolingi akaniambia hebu come hivi to meet. Kaendanga tukameet. Kaniambia tumekulana sana na CD, leo natamani nisikie ikiwa hivyo. Nikaona juu msee ni vitu mingi sana tumedu na yeye nini. Kenye nitadu acha tu nijari. Mi nikampeanga hivyo kaf kaf. Kampe mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya nne bado tu hivyo hivyo. Kakam kwanza bibi yake akarudi akanishow, hey, kwanza punguza stori zangu, bibi yangu amerudi. Nikamuonesha haina ngori. So nikakaa mingi nikamaliza whole month like saa tupatani na yeye, but bado niko backstreet, lakini wale wasi wenye wananimanga wale wanatumia CD. Kakam nikaanza zile tu reaction twa kutapika nini nini, unaona kitu naanza kutema tumate. Nikasema acha niende niangaliwe rada ni gani. Kuenda ndio saa tena nikapata niko na boli ya pili. Nikamkolingi, nikamshow ile time yenye tumekulanga na kaf kaf hizo mara kadhaa. Nikawa lai uliniachia kitu kwa tu. Yeye akanionyesha yeye aliendanga kwa daktari, yeye ajui story ka like yeye anaweza peana mimba. Yeye aliambiwa nanga nguvu. Mimi nikamshow hapana, wewe ndio tu mtu mwenye tu peke yake umenikula hivyo roho. Kaniambia hapana, lakini wewe si ni malaya. Obvious najua ni wengi wamekukula hivyo. So nikajaribu ingile hadi nikiwa na tufu najaribu kumpigia hata si uniwekee kichele nini, unajua sasa hii siwezi rudi kwa street. Yeye ananionyesha hapana. Ilibidingi nimepiga hiyo mimi na mimba yangu nilikuwa naendanga na dude. Inabidi kaa utainiitikia tu kulala tu na mimi ni sawa. Kaa hujisikii bado ni poa.
Sasa hiyo uko na ball na uko street.
Yeah, nilikuwa na tufu ya mtu wangu wa pili na bado niko kwa street, bado nang'ang'ana.
Changamoto gani ulipitia ukiwa na mimba sasa pale street?
So pale street ulikuwa unakaa unapata iko customer fulani yule alikuwa anakutambua, lakini anaona venye umevuravura, anahepa ngori. So hadi ikafikanga pahali inafika kitu saa 8 usiku. Saa wale wale vitu wale tu wa kupita pita wale anachapa chapa tu napata amekupa so mbili. Yeye yuko isa ya kulipa lojo. Yeye anakuonesha tuende hapa nyuma ya dinga. Tuende tumalizie hapo shughuli, yeye anaingia ingia.
Na bend over.
Eh bana, juu sasa utadu nini? Kuna watu wawili area, bado kuna mwingine kwa tumbo. Kaka mingi hivyo. Kamaliza, kaendanga nikazalia hapa Mama Lucy. Mtoi wangu mdogo ndo saa amepitia mengi juu alikaa mingi akagonjeka asthma. Gonjeka asthmatic. Kakaa juu sana ile design namuacha area na nilianzanga kumwacha na mwezi. Juu lazima bado niende niwatafutie. Juu mimi ndio mama na mimi ndio baba kwa hiyo nyumba.
Na still bado unarudi tu pale pale.
Narudi tu pale pale. Mtoi wangu akakama akagonjeka nini, akalazwa akatoka usi. Akakaa mingi. Sa like sasa life saa tena ikaanza tena kukua poa kiasi nini. Kukaa after hapo ndio sasa buda yake nikampigianga. Yeye akanionyesha yeye kwanza hata yeye hajui hiyo shughuli. Like yeye aliondokea na alifunga hiyo shughuli, hakuna venye anaweza zaa na malaya.
Kabidi saa tena mpaka huyo huyo tu niendelee tu kumlea tu ka bro yake. So bro yangu akitoka ngware aende aokote maplanyo na huko nje, akuje lunch awaletee zile do yenye amepata za planyo. Tena rudi tena kwa street tena bado aokote planyo zingine. Mi nikikuja ngware one tunashikanisha ile do, tunajua venye kutaenda. Kaka mingi kakuwa ni kitu mbaya sana. Kajaribingi kumove on, kumove on wapi, hakuna mwanaume mwenye ananitaka na watoto wawili. Wasee washajuanga wewe ni wa backstreet nini. Kakujanga saa hata ikafikanga such to a point juu saa zile dawa za asthmatic za kununulia mtoi bado ni expe. Kafungiwangwa keja tena. Kufungiwa keja tukasafa. Sasa ikabidingi nilikuwanga na best yangu fulani, nikamwambia fanya aje. We chukua tu nikaliliange na watu hii. Bro yangu saa hizi ashakuwa tu mbigi kiasi, hata jua venye atajisort. So watoi wangu wakaanzanga kukaa na best yangu, wakamaliza, yani best yangu like alikuwa amewatekea fiti. Kaanzanga kukaa nao. So mimi nikitoka backstreet najua kwenye nitaenda kujiekelea mchana, niende kwa best yangu usiku nipige ngasha, nimuombe kladi nirudi backstreet. Kafanyanga hivyo for 3 months ndo hata at least nipate do ya kukomboa nyumba nini. Kakomboanga kanyumba ya 1500. Komboa keja, nikaendeanga vitu, kapatanga landi kwanza alikuwa ashauza bedi yangu, so nikachukuanga zile zenye tu alikuwa amebakisha. Chukua mattress na kladi za watoi wangu. Kamingi, mkoro wangu bado ndo ule tu kwa street, bado anakunywa, anakunywa. Ikaka mingi ikakuwa life saa imekuwa hard. Bro yangu sasa ikafika pahali na yeye akaka mingi kwanza akashikangwa na masanse. Kushikwa na masanse ni ile kwanza ngori yote ni mimi ndo naangukia. Huyu mtoi ni mdogo, ako kwa street. Juu saa alianza saa kutumia zile madawa. Alikuwa ameanza kula matap tap. Ndio kwanza saa hata akifanya kitu bigi asione hiyo kitu ni kubwa. Kula tap tap, anavuta ngwai. Akaanza mpaka saa hadi ile story saa hadi ya kujidunga shindano. So hata mi saa bado na hata mi ile stress mob tena ulcers tena zikakujanga zikaamka. Kakuja tena saa tena nikakuwa msick mara ya pili. Niko area bro yangu anakam zile matap tap nakwambia ameharibika. Ni ile design hata kwanza unaangalia tu hivi msee unamwaga machozi. Mi sasa niko kwa bedi, watoto wangu hakuna mwenye anaweza wasaidia, like niko lonely. Kagonjekanga for 3 good months. Kugonjeka, sikuwa na mtu wa kuniangalia, sikuwa na any shit. Ikabidingi nikaendanga kwa doc fulani alikuanga tu hapo area. Kamwambia tu akia nikopeshe dawa, taka ni za siku kadhaa, kwanza nirudi sawa, nikipata ganji nitamrudishia. Ule daktari ni alikuwa anaishingi kunitamani. So doc akaniambia mimi juu nafanyanga kazi Kenyatta naweza kuibia madawa. Nikamwambia ni sawa. Sasa alikuwa na kakemo kake. Hiyo chemist yake nikaendanga jioni, akanipeanga dawa, akaniambia lakini hizi dawa hata usilipe na do. Weka kesho asubuhi ndakuonesha. Asubuhi akanipigianga tenje. Kaniuliza niko wapi, nikamwambia niko area. Kaniambia bu kama hapa kwangu kwa chemist. Juu nataka kwenda hivyo hosi. Kaendanga hapo. Tukaongea 1 2 3, nikaona juu huyu msee bado amenisaidia, acha niingie na yeye. Juu saa hiyo kitu ya backstreet sasa imeniingia, like sasa imeniingia kabisa. Kabidi saa nimeingia ingia tu na yeye. Tukaenda tukafanya 1 2 3 shughuli zetu tukamaliza. Yeye akaingia ingia mboka. Sasa ikakuwa saa hata hapa bado nikikunywa hizi madawa bado naweza kulia huyu mwanaume. So nilikuwa natumanga tu hapo tu huo mtoto wangu mbigi namwambia cheki enda hapo mwambie akupe so mbili ukam tukule. Kakanga kanga hivi na yeye, hata yeye akaonanga hapana, akaniambia hii uchura yako imekuwa excess, mimi siwezi kaa na wewe. Nilikuwa nikufanyia 1 2 3 lakini mimi siwezi kaa na wewe. Juu hata unaweza niletea ukimwi kaa sijui. Mimi nikapona nikarudi street ka kawaida. Kwanza nikakuja na mamioto mbaya. Ile design sana nafanya tu shit yoyote, sitaki kutambua, nikaanza kutumia dawa. Ile kwanza navuta kwanza bangi mbaya ndio nione na zile stress ziniondokee. Kaanzanga kumeza hizi matablets za zihuitwa mayelo, kaanzanga kuzimeza. Kichukua tu like una feel tu uko haire haire, kaanzanga kunywa steam. Naenda like hata sasa nikienda na wewe kwa lojo sioni ni big deal. Juu sasa hii saa nishakuwa kwa street naona sasa hiyo si big deal kwangu. So mi Titus ndo saki nikutafute. Ni venye sahii walai nisikudanganye. Sahii mi niko mbaya.
Hata walai hata ukanikaribia utasikia nikinuka kaharufu fulani. So nikuwa kwa street nilipatananga na chali. Kanionyesha atanipe thao 10 tuingieingie na yeye. Kuenda lojo, ule mwanaume sikuwa najua yeye ni mgonjwa. So akakam kaniambia yeye hatumii CD. Tunakula na roho juu hiyo do yake iko fiti. Na juu mimi ni ukweli nataka do na bado nilikuwa najua niko na mashida. Niko na acha niingie na yeye hivyo tu roho. Kuingia na yeye roho, kakam nikakaa siku mbili yeye nikaanza kusikia pana. Naanza kusikia iko design fulani, naenda kwa choo hivi nanuka nini. Nikakimbianga tu hosi. Kimbianga hosi. Kaambiwangwa niko na syphilis. Na hiyo ndio kitu yenye Titus haki imefanya nikutafute hivyo. Juu mpaka saa hii mimi mwenyewe sina hata bobi ya dawa ya leo hadi kumeza. Sina hata shilingi. Bado watu hiyo hawajakula. So naomba tu nisaidie.
Time yenye umeingia ulienda hosi, walikuitisha do?
Yes, nilitishangwa do juu of which ile do yenye ule mwanaume tu aki alinipeanga yote ni katu iliendanga hosi.
Da. So saizi unatumia ni nini unatumia kuweza kumake sure uko sawa?
Na meza madawa sahii, hii ni mwezi wa 4. So iko dawa zenye na mezanga zilisha jana, of which kutoka jana sijameza. Juu sasa hata siwezi rudi kwa street nilale na mwanaume juu ya venye hata unaweza enda kumtolea nguo usikie aibu. Zilisha jana, of which bado nilikuwa na struggle sana kutafuta hizo madawa. Ndipo sasa nimekutafuta unisaidie venye tu mnaweza nisaidia.
So ni dawa unataka?
Yes, madawa. Rent yangu imenishinda na 1500, of which sijui nita Yeah, of which iko karibu kufungwa juu nimemaliza miezi 5 kaa sijalipa.
1500.
Nimejaribu kuelezea huyo caretaker wetu.
Imekuwa ngumu.
Yeah.
Da. Mama, angalia tu venye life imekupeleka. Saizi unasema hauko sawa. Ukapona tena saa hii utarudi huko?
Siwezi rudi.
Are you sure? Are you promising us?
Yes, I'm very 100% sure juu kenye nimepass through na ni mimi ndo najua uchungu wenye nasikianga kila siku. Siwezi jaribu kurudi hapo penye.
Na as we speak saizi, so mnakulaje? Juu sasa mwili wako ndio ilikuwa inaleta chakula.
So sasa hii brother yangu amekuwa gwangi mbaya. So hizo madawa zilimuingia, yeye hata mkapatana na yeye akuona uko na katululu ana snitch, anaenda anaiuza, at least hata watoto wenye wanamuita uncle anakula.
Damn. Watu wangu, do we have somebody? Hizi dawa zinatokanga how much? Uncle Willy, hebu nakuita kwa hii show. Wewe ndio unakuanga daktari hapa. JJ, Tesot. Najua you listening to me, you guys. And all my Kenyans who are watching my stories. By the way, it's sad. It's sad, people. It's sad. It's sad. A very beautiful soul like this one. Eh? Nakuwa nzito. Nakuwa nzito. But itakuwa sawa. Mom, kitu ya kwanza, Mungu anakupenda. Do you know that? God loves you. Hata kama sisi tunakupenda, Mungu anakupenda tena sana. Mwaminie. Do you trust in God?
Yes.
Unajua Mungu yupo? Hakuna chenye kinamshinda. Alright?
Yeah.
God loves you so much. Anapenda mtoto wako, watoto wako in fact wote wawili. Hata brother yako mwenye ameingia into crime, Mungu atambadilisha. Trust in God. Okay?
Yes.
Mwaminie tu, itakuwa sawa. It's so heavy. But itakuwa sawa. Kaza kamba, alright? So, we unataka at least mtu akusaidia 1500 bob ulipe nyumba na dawa
na chakula.
Na chakula.
Na kaa hata inawezekana bado watoto wangu wasomeshwe juu hawayuko shule.
We mwenyewe unafikiria kufanya nini? Unajua ni vizuri tukupee ndoano badala ya kukupea samaki. You understand? Tusikupee tu samaki. Tukikupea ndoano tukuambie ndio huo mtu aende uvue, utaenda? If we give you the hook, ile ya kuvua samaki, utaenda kuvua badala ya sisi tukuvulie samaki tukuletee, si ndio?
Yeah. Mm.
I think you understand, si ndio?
Mm.
Have you thought ulikuwa ukiuza mayai? Ushaifikiria maybe kufanya kibarua ingine, just something small, because I'm happy that unajua mpaka kujihustlia. Street si lazima. Ushaifikiria ka kitu unaweza fanya?
Mi kenye nafikirianga nifungue tu hoteli tu yangu tu fiti.
Yeah.
Nikuwe nauzanga tu chakula, like hiyo ndio kitu nakuanga tu nayo, hiyo ndio ilikuwa dream yangu mbaya.
Hiyo ndio kwa dream yako.
Eh.
And today may God fulfill your dream and may it come to pass, okay?
Mm.
Uko na simu?
Yeah, niko na simu.
Tupe nambari ya simu.
Ni 0141 554 966.
Rudia tena.
0141 554 966.
Majina?
Jina italeta Peter Odhiambo, lilichukuliwangwa na bwana ya beste yangu.
Okay.
Juu mimi kitambulisho yangu ilipoteanga, of which sijaienda kurenew.
Okay. Okay. Saizi mama umefikisha miaka ngapi?
Sasa niko na miaka 23.
23.
Yeah.
Okay. Itakuwa sawa, right? Kaza kamba. To my people, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza dada yetu kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Ameweza kupeana stori yake. Usimhukumu unapoisikia. Mimi hukuambia kwamba hakuna yule ambaye anajua kesho yake itakaaje, so tusihukumiane. Kama uko na uwezo wa kuweza kumsupport na kuweza kusimama naye, well and good. Na nimekuambia kwamba unapojitolea kuweza kuwasaidia hawa wanadada, labda ni kazi unawapea, labda ni kitu fulani unataka kuambia, inform us please kindly. Team Diaspora, if you're doing any support towards this family, kindly inform us. Itakuwa nzuri sana for transparency, ndio tuweze kuleta follow up. Wakati mnaanza kuniitisha follow up and I don't know what you've contributed, maybe what you've done to them, you know, it's hard for me to do a follow up for you guys, but you know you're going to support them. Kindly ongea na yeye, nambari yangu ya simu pia iko hapo. Ongea na mimi uniambie, "Titus, huyu msichana nataka aende hospitali. Titus, huyu msichana nataka tumlipie nyumba, tumbadilishie maisha. Titus, nataka huyu msichana apate kazi, tutampea kazi gani? Titus, huyu mtoto nataka aende shule, ataenda shule gani?" Please inform me, it will be of great help not only to you but also to other Kenyans who want to see after this story what happened. So thank you guys. My phone number is 0748 12 45 97. Majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. For any information unaweza ni reach out kwa WhatsApp, unaweza nitumia text, unaweza ni call, bila shaka nitakuwa nikirespond. Na asanteni sana watu wangu kwa kuendelea kusupport hawa wasichana na kuweza kusimama na wao. God akuzidishie na God asiwahi kupunguzia mahali popote. Today you've listened to our story up to mahali ambapo tumefika. Kindly, kabla tuende, just subscribe and like the story. Kusubscribe haikuchukui muda mrefu, just subscribe alafu like story. Ukiniachia ile kidole, still bado history yake itaendea mtu mwingine aweze kuiwatch na itakuwa of importance to other people wenye maybe wanaweza taka kumsupport. The more you like, the more also unapea hii story kuweza kufikia watu wengi ambao wanaweza kaamini na kuweza kumsupport dada yetu. So imekuwa story yake. Asanteni sana watu wangu kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii story yake dada yetu tumeweza kuifikia mwisho, nikikwambia tukutane kwenye next episode. All the way from B3 1960, mitaa ya mabanda. Kwa heri.